Nafasi hii kuweza kuwashukuruni Waislamu wote na hasa uongozi wa msikiti kwa kunikaribisha vizuri msikitini kwetu hapa. Mimi si mgeni hapa, na kunipa nafasi hii niweze kuzungumza na nyinyi mawili matatu. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua sasa tuna serikali ya umoja wa kitaifa katika nchi yetu, na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wamekuwa wakieleza nini madhumuni ya serikali hii, nini malengo yetu. Malengo yetu ni kujitahidi kutumia nyadhifa ambazo Mwenyezi Mungu katupa ili kuwatumikia wananchi kwa mintarafu ya kuondoa matatizo yaliyopo katika nchi. Serikali imerithi matatizo mbalimbali. Hali ya maisha kwa kweli sote tunajua hairidhishi. Kulikuwa na mtafaruku, ubaguzi wa kila aina, lakini serikali hii lengo lake ni kwanza kuleta maendeleo ya haraka kwa kuhakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba tunajitahidi kuleta ajira za kutosha katika nchi ili kila mwenzetu aweze kuwa na shughuli ya kufanya na kujipatia riziki halali. Lakini pili ni kuleta maendeleo ya jumla katika nchi. Lakini hayo hayafanyiki kama hatujashirikiana, hatujaungana tukawa pamoja, ili tukisema sukuma sote tunasukuma, lakini ikiwa huyu anasukuma huyu anavuta, hapo pana matatizo. Kwa hivyo lengo letu ni kuwaunganisha Wazanzibari ili tuwe kitu kimoja, tuondoe ubaguzi wa kila aina, kila Mzanzibari apate haki zake bila ya bughdha yoyote, kila kiongozi afanye haki kwa kila Mzanzibari. Hiyo itatuunganisha Wazanzibari, na tukisema sote tujenge nchi yetu, tutakuwa tayari kujenga nchi yetu. Kwa hivyo naombeni Waislamu wenzangu kwamba mtuombee dua ili Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nyoyo za kuwatumikia wananchi kwa insafu bila mpendeleo, na Mwenyezi Mungu atie baraka na kheri katika nchi yetu hii. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.